Karibu Love Life Academy. Naitwa Apostle Johannes John. Na leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitaweza kusaidia kwenye safari yako ya maisha ya kila siku, lakini pia kujumlisha mahusiano. Watu wengi hapa duniani tumejikuta kwamba tunahitaji tuishi maisha ambayo yanatupa furaha, yanatupa amani, yanatupa matokeo makubwa. Japo sasa watu wengi, vitu vingi, mazingira mengi yamekuwa ni kikwazo kikubwa sana cha kuhakikisha tunakuwa watu wenye furaha, amani na matokeo makubwa hapa duniani. Kwa chochote kile kinachohusiana na maisha yako, chochote kile kinachohusiana na mahusiano yako, chochote kile kinachohusiana na njia zako za mafanikio, ningeomba uzingatie haya mambo makuu manne, kwa sababu yataweza kukupa matokeo hata sehemu ambako usingepata matokeo. Yataweza kukupa ushindi hata sehemu ambapo unasema oh, no, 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 nisingepata ushindi, nisingepata matokeo, nisingepata kile kitu unachokihitaji. Cha kwanza, angalia character, angalia tabia yako. Tabia yako kwenye mazingira, kwa watu, kwa yule mtu uliye naye kwenye maisha, ndo njia pekee ya kuweza kukusaidia ili uweze kubehave vipi na upate matokeo gani unayohitaji. Nikiwa na maana gani? Tabia utakayoionyesha kwa mtu ndo itaweza kukupa kibali au kukupoteza. Tabia utakayoijenga kwenye maisha yako ndo itaweza kukutambulisha au kukupoteza. Ni tabia gani ulionayo? Watu wengi hatujui, mbele ya wapenzi wetu, mbele ya jamii, mbele ya watu wanaotuzunguka, kuna tabia tukizileta basi watu watatudharau, watu watatupuuza, watu muhimu wataondoka kwenye maisha. Mfano, tabia ya kuanza kulazimisha, tabia ya kuanza kubembeleza kupitiliza, tabia ya kuonesha wewe ni muhitaji na hauna msaada wowote, tabia ya kuonesha kwamba bila wewe mimi siwezi. Mazingira yoyote ya kuonesha wewe ni dhaifu na hauwezi jambo, hakuna mtu yoyote hapa duniani anahitaji mzigo. Ukijifunza hicho bila kujali unapitia hali gani, jifunze kuwa ni mtu ambaye unaweza kusimama na kusema yes, I will do it. Nitafanikisha jambo fulani, nitastawi kwenye jambo fulani, hata bila kitu fulani, bila msaada fulani, lazima nipambane. Hiyo itakutengenezea ule independent, hata kama kwenye mahusiano, hata mbele ya mpenzi wako, hata mbele ya mwenzi wako, hata mbele ya mtu muhimu kwenye maisha, utaweza kujua mbinu na kanuni za kukusaidia ili usije ukatia huruma na bado wakaja wakakudharau na kujikuta ile hata fursa ndogo unaipoteza. Lakini kitu cha pili, zingatia nidhamu. Nidhamu ni ule userious utakaoweka kwa kile kitu unachokihitaji. Nidhamu ni ile hali utakaoitengeneza kwa ajili ya kufanikisha jambo fulani, labda ni kama uconsistency kwenye kile kitu unachokihitaji. Nidhamu katika kazi, nidhamu katika mahusiano, nidhamu ya kutofanya kitu ambacho kinaweza kinidhalilishe, kinaweza kinishushe thamani, kinaweza kiniumize, kinaweza kimuumize mwenzangu, kinaweza kinipotezee ile thamani yangu. Nidhamu itakusaidia kwamba upate ile nguvu ya kuweza kuwa ni mtu ambaye utathaminika hata katikati ya watu ambao wangekupuuza. Utathaminika hata katikati ya watu ambao wangekudharau. Kwa sababu gani? Ukiwa na nidhamu fulani, mimi na nidhamu katika kazi, niko serious na kitu fulani, niko na nidhamu katika mahusiano, niko tayari kuzingatia kanuni za mahusiano, niko na nidhamu katika uchumba au nipo na nidhamu katika ndoa, niko tayari kufata misingi fulani fulani. Ina maana hiyo itakuwa ni hatua kubwa ya kuweza kupata yale matokeo unayohitaji. Lakini kitu cha tatu, uaminifu. Unapokuwa ni mtu mwaminifu, ina maana hiyo itakutengenezea credibility ya mtu kukuamini kwenye uchumba, kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kwenye mahusiano ya aina yoyote, yawe ni ya kikazi, ya kibiashara, ya kimaisha. Kwa hiyo unachohitaji ni wewe kutengeneza hali kubwa na ya nguvu ya uaminifu ambayo itakusaidia. Unapokuwa mwaminifu kwa mtu, unapokuwa mwaminifu kwenye kazi, unapokuwa mwaminifu kwenye biashara, unapokuwa mwaminifu kwenye mahusiano, ina maana hiyo inamfanya yule unaye Kuwa naye aanze kukuamini na kukufanyia vitu vingi vikubwa ambavyo vitaweza kukupa thamani. Lakini cha nne na cha mwisho ni mamlaka. Kwa kila chochote unachokifanya, hakikisha una msimamo. Kwa kila chochote unachokiamua, hakikisha una msimamo, kwa sababu mamlaka ya kumiliki kile kitu unachokihitaji ndo mamlaka hayo hayo yatakupa nguvu ya kuweza kufanikisha kile kitu. Watu ambao hawana mamlaka na umiliki na uhuru kwenye kile kitu wanachokifanya bila kutetereka ni watu ambao wanaweza kuendeshwa, kubadilishwa, kushurutishwa, lakini pia kufosiwa kufanya vitu ambavyo vitaleta madhara. Kwa hiyo ni kwenye mahusiano yoyote, iwe ni kwenye maisha yako yoyote, hakikisha unakuwa mamlaka ya kusimamia na kuamini kile kitu unachokisema, as long as unakisimamia kitaleta matokeo na kukupa furaha kwenye maisha. Haya mambo makuu manne ukiyazingatia, ukiyasimamia kwenye maisha yako ya mahusiano, ya kazi, ya biashara au chochote kile unachokifanya kwenye maisha, nakupa uhakika utang'ara, utakuwa wa thamani na utakuwa mtu mkuu hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Thank you for watching.